Luka sura ya 6 mstari wa 38 ambayo tumesoma, anasema wapeni watu vitu, na anasema kwa kipimo hicho hicho mnachowapimia ndivyo na ninyi mtakavyo. Anaposema wapeni watu vitu, maana yake kuna mbegu unaipanda ndani ya watu, na mbegu unayoipanda kwenye maisha ya watu ndio mavuno utakayovuna kwenye maisha yako. Narudia tena, mbegu unayoipanda kwenye maisha au kugusa maisha ya watu wengine ndio mavuno utakayovuna kwenye maisha yako. Na ndio maana anasema wapeni watu vitu, na anasema kwa kipimo hicho hicho mnachowapimia ndivyo na ninyi mtakavyovuna kwa kipimo hicho hicho. Angalia, jaribu kufikiri ni aina unagusa maisha ya watu kwa namna gani? Muda wote unawasema watu kwa namna gani? Inawezekana muda wote wewe watu ni kuwachukia na kuwasema vibaya na kuwasema vibaya na kuwasema vibaya. Na mara nyingi sana tuna kanisa ambalo kuna mahali fulani tuna mess up kabisa, kwa sababu kwenye maisha yako watu wakifanya vizuri hauna neno la kuwapongeza, unasubiri siku ya kuwazika ndio uorozeshe mazuri. Lakini wakifanya mazuri angali wako hai, hausemi mazuri walionayo, unaelezea kuelezea mabaya tu. Shati zima ni jeupe, kuna kadoa kamoja tu, unashindwa kueleza weupe wote wa shati, umeng'ang'ania kadoa kamoja tu. Kiwango unachowasema watu ndivyo viwango utakavyosemwa kwenye maisha yako. Maisha unayoyagusa ya wengine ndivyo wengine watakavyogusa maisha yako. Hatuwezi kukupaka mafuta kama maisha yako ni ya chuki, unavuna chuki. Kama maisha yako ni ya upendo, unavuna upendo. Kama unapenda huduma za wengine, na Mungu atakuinulia watu wa kupenda huduma yako. Kama unafurahia mafanikio ya wengine, Yesu atainua mafanikio kwenye maisha yako. Kiwango unachopanda ndicho kiwango unachovuna. Kwa hiyo ndani ya mbegu uliyopanda, ukiruhusu uharibifu wa chuki, utegemee na wewe kabisa kuna vitu utavuna vinafanana hivyo.